Miili ya wachimbaji wadogo wawili wa madini imepatikana baada ya zoezi la kuitafuta kudumu kwa takriban wiki 2 na tayari miili hiyo imesafirishwa kwenda mkoani Mara kwa maziko. Jitihada za kuipata miili hiyo imefanywa baada ya naibu waziri wa wizara husika kutoa kauli ya kuufunga tena mgodi wa Sekenke alipozuru mgodini hapo kwa mara ya pili kuona hatua zilizokuwa zimekwisha kufikiwa kutafuta miili ya wachimbaji hao. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Iramba na ndugu wa mmoja wa watu waliopoteza maisha mgodini hapo wamezungumzia tukio hilo.
Fanikiwa kuwatoa wenzetu jana hiyo na hatimaye kuwafikisha katika hospitali ya wilaya ya Kiomboi kwa ajili ya kuhifadhiwa. Kwa hiyo saizi tuna harakati za kutaka kusafirisha miili hiyo kuelekea Musoma.
Kamishina tulimwagiza ahakikishe kwamba anafuatilia GST, tujue ramani ya pale, ikiwezekana GST pia waje watuonyeshe, kwa sababu wale ndio wanasaidia wachimbaji wadogo wadogo, waje watuonyeshe pale. Na sisi Sekenke pale ndio eneo kubwa la uchimbaji. Ninaagiza maafisa tarafa, watendaji wa vijiji na kata wahakikishe wanasimamia vizuri maeneo yale, ni pamoja na kukusanya mapato ya serikali.